Utakumbuka siku ya jana tarehe 26 mwezi wa 7 majira ya asubuhi, msanii wa mziki wa kizazi kipya akiwa anasimama katika upande wa hip hop, namzungumzia Emmanuel Elibariki almaarufu kama Nay wa Mitego, aliachia ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Amkeni, ikiwa ni ngoma ambayo ina mistari ambayo kwenye nyimbo za Kitanzania haina maadili sana kutokana na inakosoa sana upande wa serikali. Ni ngoma ambayo imejikita sana kukosoa upande wa serikali kwa sababu kuna viongozi wa serikali ambao wanatajwa mle ndani. Watu wengi wakawa na wasiwasi kuhusiana na ngoma hiyo kutokana na harakati ambazo anazifanya Nay wa Mitego. Sasa leo cha kushangaza, msanii huyo Nay wa Mitego kwenye ukurasa wake wa Instagram amechapisha chapisho ambalo limeandikwa kama ifuatavyo. Ameandika, nimepokea barua ya wito leo asubuhi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, likinihitaji kufika ofisi za BASATA leo saa 4 asubuhi. Ishu ni wimbo wangu wa Amkeni. Nimeshindwa kufika leo kozi nipo safarini, mwanasheria wangu ameshafanya mawasiliano nao kuomba siku nyingine. Hili ndilo sakata ambalo linaendelea kutokana na wimbo wake wa Amkeni na BASATA. Ukumbuke tu kwamba BASATA sio mara ya kwanza kumuita msanii huyu Nay wa Mitego kwa ajili ya mazungumzo kutokana na maudhui ambayo yanakuwa yamepatikana kwenye ngoma yake. Mpaka ilifikia hatua kipindi fulani Nay wa Mitego akasema kwamba BASATA wanamfuatilia sana, kwa maana kwamba kila akitoa ngoma wanasema ni ngoma ambayo haina maadili ya Kitanzania. So tuendelee kufuatilia tuone kitu gani ambacho kitaendelea. Wewe endelea kubaki na Matukio Online TV. Mimi naitwa Big Nation Mipozo. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Dondosha comment yako hapo kuhusiana na hii.